Wamesimama pamoja na sisi na watu wote dunia nzima kuhakikisha kwamba ibada ya Mungu inafanyika mahali hapa. Hebu wapigieni makofi katika jina la Yesu. Wajua lazima ongeza makofi mazuri tena. Haleluya. Piga tena makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Unajua ni jambo zuri sana kuona watu ambao wanahimiza watu wengine kwenye ibada. Kwa hiyo Mungu kufanya kitu duniani waga anamtumia mtu. Lakini pia makamanda wetu, vijana wetu, mitume na manabii na wachungaji ambao wamesimama hapa kwa ajili ya kuhakikisha wingu limekaa sawa na anga la mahali hapa limesafika kabisa. Hebu wapigieni makofi. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini tusisahau mtumishi wa Mungu Modesta ambaye niliona amevaa high heels zikataka kuingia hapa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona maombi yake ya kiatu kina Roho Mtakatifu, na ni muhimu sana. Kwa hiyo bado tunaendelea kujulishana na kufundishana na kuelekezana, kwa sababu tunapozungumzia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini ambaye ana nafasi yake kwa namna ambavyo ilivyo. Ndio maana kwa ujumla nataka tuweke tu msingi wa neno linalosema kumjua Mungu. Kwa hiyo hatujatoka kwenye mstari, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu, Mungu Baba ni Mungu, lakini pia na Yesu ni Mungu. Maana ya Mungu ni nini? Maana ya Mungu ni title ama ni cheo au ni nafasi. Mungu ni cheo au ni nafasi. Na Mungu siku zote ni cheo ambacho kinasimama katika ulimwengu wa roho kama mtu ama kitu kinachoabudiwa. Neno Mungu ni nafasi ama ni jina linalosimama katika ulimwengu wa roho kwa nafasi ya kuabudiwa. Inaweza ikawa kitu ama ikawa mtu. Manake Mungu waga ni mtu ambaye anaabudiwa. Na ukisoma kwenye Biblia unaweza ukaona kwamba kuna wakati unaweza ukaona Mungu wa herufi kubwa na kuna Mungu wa herufi ndogo. Unapoona kwenye Biblia wanaongelea Mungu wa herufi kubwa, manake ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Lakini japokuwa kuna miungu mingine. Bwana asifiwe sana. Lakini pia Mungu wetu ni Mungu ambaye ana wivu sana. Mungu wetu ni Mungu ana wivu sana. Wivu wa Mungu haulinganishwi na mwanaume aliyechukuliwa mwanamke. Wivu wa Mungu haulinganishwi na mtu ambaye ameibiwa kitu chake. Wivu wa Mungu ni mkuu sana. Na ndio maana asubuhi ya leo nataka tu tujifunze kwa habari ya kumjua Mungu. Tujifunze kwa habari ya kumjua Mungu. Chanzo cha kumcha Mungu. Chanzo cha kumcha Mungu. Chanzo cha kumwacha Mungu, sorry. Chanzo cha kumwacha Mungu ni kujua mema na mabaya. Chanzo cha kumwacha Mungu ni kujua mema na mabaya. Chanzo cha kumwacha Mungu ni kujua mema na mabaya. Duniani unaona watu hawana Mungu. Chanzo cha watu kuto kumjua Mungu ni kujua zaidi mema na mabaya kuliko Mungu aliyewaumba. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Mungu anasisitiza tuwe kama watoto wachanga? Kwa nini Yesu anasema ufalme wa mbinguni ni wa watoto wala usiwazuie? Kwa sababu kazi kubwa ya mtoto, hajui vitu vinavyoitwa mema na mabaya. Yaani mtoto yeyote ukimchukua hajui lipi jema, hajui lipi baya. Ndio maana watoto wako comfortable zaidi kuliko watu wote duniani. Wakilala, hata kama kwenye mto anaweza kalala, kwenye mbuga za wanyama anaweza kalala, porini anaweza kulala, yaani ana relax, hana shida. Lakini kwa nini mpaka leo tunao changamoto? Tunao changamoto kwa sababu ya kule kutambua mema na mabaya, ndiyo iliyosababisha tumuone Mungu hafai. Ndio maana hatuna amani, hatuna furaha, hatu relax kwenye maisha yetu kwa sababu tunayajua mema na mabaya. Kukosoa ni kwingi kuliko kumshukuru Mungu. Changamoto ni nyingi kuliko fursa.
Kukosoa ni kwingi kuliko kumshukuru Mungu, na changamoto ni nyingi kuliko fursa.
Hallelujah.
Na ndio maana Biblia inasisitiza kwamba tufanane.
Ndio.
Ufalme wa Mungu umefananishwa, kuupata lazima uwe kama mtoto mdogo. Manake kuwa kama mtoto mdogo manake yani kuna namna ambavyo unapojua mema na mabaya ndiyo atakao kuangamiza.
Oh yes. Oh yes.
Maangamizi ya mwanadamu yeyote aliyoko duniani ni kile anachokijua, na unapokijua kitu zaidi ya Mungu umekufa.
Exactly.
Haleluya. Ndio maana asubuhi ya leo tunataka tufundishane habari ya kumjua Mungu. Utakapoanza kumjua Mungu, kuna vitu kuanzia leo na kuendelea, asubuhi ya leo utavipa likizo, kwa sababu hivyo vitu havitachukua nafasi, Bwana atachukua nafasi.
Oh, hallelujah.
Na ndio maana unaweza kuona watu wanakuja kanisani, wanakuja kwenye ibada, wanakuja kwenye mafundisho, lakini nafasi ya Mungu ni ndogo sana.
Oh, exactly, exactly.
Nafasi ya vitu imechukua nafasi.
Ndio.
Tutulie. Haleluya.
Amen.
Nafasi ya nini?
Ya
Ya vitu imechukua nafasi kuliko Mungu.
yes.
Ndio maana kiwango cha mafanikio ya mtu katika Mungu ni kiwango cha jinsi alivyomjua Mungu. Kiwango cha mtu kumfahamu Mungu ndio uwezo wake wa kufanikiwa kwenye maisha. Bwana asifiwe sana. Hivi unajua kwamba sheria zilizoko duniani, na Mungu mpaka kufika hatua kuwawekea wana wa Israeli sheria ni jambo moja tu, ni kwa sababu walifika hatua hawakumjua Mungu na wakumsikiliza Mungu na wakumfuata Mungu. Ndio maana Mungu akawawekea sheria. Mungu aliweza kutembea na Ibrahimu bila masharti, akatembea naye kama rafiki yake, akatembea naye kama ndugu, akatembea naye kama mtu wa karibu, kwa sababu walijuana. Mungu alimjua Ibrahimu na Ibrahimu alimjua Mungu, wakatembea sambamba. Na Biblia inasema wawili hawawezi wakatembea kwenye njia moja pasipo kupatana. Kwa hiyo kuna mambo mengine tunayaona ni magumu, lakini ni kwa sababu hatumjui Mungu. Haleluya. Mwambie jirani yako kumjua Bwana. Kwa hiyo chanzo cha mafanikio yetu au chanzo cha amani yetu kinatokana tunavyomjua Mungu. Kile kitabu cha Ayubu sura 22 mstari wa 21. Ayubu 22 mstari wa 21. Ayubu 22 mstari ni ule wa 21. Tumeamua kurudisha mafundisho ya awali kabisa ya kuwawekea watu msingi ili waweze kumjua Mungu. Anasema kwenye kitabu cha Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mara nyingi watu tunataka kufanya mema, watu wanataka kuwa wema, wanataka kufanya matendo mema. Hauwezi ukafanya matendo mema duniani kama Mungu umjui. Hauwezi ukatenda tendo jema kama haumjui Mungu. Na ndio maana mpaka leo watu wanajitahidi kuwa wema, wanajitahidi kufanya mambo mema, lakini hawawezi kufanya mambo mema kama haumjui Mungu anayetoa mema. Na ndio maana unaweza kuona kuna changamoto kubwa mpaka sasa hivi na mpaka dakika hii, watu wanapangiwa sheria, wanapangiwa kanuni, wanapangiwa taratibu. Kwa sababu gani? Wanapangiwa taratibu, wanapangiwa kanuni kwa sababu kiwango chao cha kumjua Mungu ni zero kabisa. Kwa hiyo chanzo cha mema yoyote duniani, chanzo cha mema yoyote, ukiona mtu ni mwema, ana vitu vyema, ni chanzo cha kumjua Mungu. Hauwezi ukapata kilicho chema kama haumjui Mungu. Ni sharti ya kwamba umjue Mungu ndipo mema yatakapokujilia. Hakuna mema yanaweza kumjilia mtu kama hajamjua Mungu. Kwa Ukiona mtu ana mambo, ana maisha mazuri, anafanikiwa kwenye mambo yake, lazima uelewe kwamba amemjua Mungu. Kwa hiyo kile kiwango chetu cha kumjua Mungu ndicho kiwango kinachoamua mema. Na tunapozungumzia mema, tunazungumzia ni mafanikio ya kiujumla, mafanikio ya kiroho na mafanikio ya kimwili yanatokana kwa sababu ya mema. Sasa unaweza kuona kwamba mpaka sasa hivi duniani watu wanajitahidi kuwaeleza watu ya jinsi ya kuacha vitu. Haleluya. Yaani hauwezi ukaweka mjadala wa kuanza kuzungumza na kuanza kusema ya kwamba hivi dhambi ni ipi. Yaani watu wengi wanachokitafuta, wanachouliza swali hata hapa tulipo. Yaani kitu cha kwanza mtu anakuambia hivi kipi kinaruhusiwa, hivi kipi hakiruhusiwi. Lakini kuuliza ni dhambi ipi ambayo ni sawa na sio sawa ni kiwango cha kutokumjua Mungu. Na ndio maana mpaka dakika hii si swala la kuuliza hivi kula nguruwe au kutokula nguruwe ni dhambi. Sio swala la kuuliza, ni swala la kumjua Mungu kwamba aliyeumba nguruwe ni Mungu. Si swala la kwanza kutafuta dhambi. Na kuna wakati imefika mahali watu wanatafutia, wanatengeneza dhambi, kuendelea kuwaweka watu kwenye sheria, kuendelea kuwaweka watu kwenye vifungo kwa sababu ya kutokumjua Mungu. Ukishamjua Mungu huhitaji kuuliza hichi ni sawa, hichi sio sawa. Yeye mwenyewe ukiwa naye, yeye ndio anayekuongoza kwamba mwanangu, hapa ulipo ni sehemu sahihi ama sio sehemu sahihi. Huhitaji kuuliza, huhitaji kuwa na question mark. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuona mpaka hata kwenye imani zetu wa Kristo wamejaziliwa mavitu ambao ni mengi sana. Wamejaziliwa mavitu mengi, manguo, mavitu, yani makorokoro ni mengi kwa sababu ya kile kiwango cha kumjua Mungu. Kwa hiyo unakuta watu wasipofanya kitu fulani hawana amani. Yaani mtu asipofanya kitu fulani hana amani. Kwa nini ukifanya kitu fulani huna amani? Kwa sababu kile kitu umekijua zaidi, ndio maana huna amani. Na ndio maana dunia haina amani. Sisi ndio tunaopeleka amani duniani kwa sababu tumemjua nani? Tumemjua Bwana. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Ayubu anasema mjue sana Mungu. Sema mjue sana Mungu. Kwa nini anasisitiza tumjue sana Mungu? Ayubu mpaka kufika mahali akaandika tumjue sana Mungu, aliona kwamba ni afadhali amjue Mungu kuliko watu, kwa sababu utakapowajua watu watakutesa. Ayubu alimjua mke wake kama mke wake. Ayubu aliwajua rafiki zake kama rafiki zake. Lakini the way, kuna wakati ilifika mke wake hakumpa amani. Kuna wakati ilifika marafiki hawakumpa amani, marafiki hawakumpa furaha. Lakini aliamua kung'ang'ana na Mungu, akasema mjue sana Mungu ili uweze kuwa na amani. Kwa hiyo hapa mahali tulipo, kwa nini hatuna furaha? Kwa nini hatuna upendo? Tunawajua sana watu na tunawafuatilia watu. Kwenye maisha usimfuatilie mtu, fuate Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unapokuja kwenye ibada usitake kumjua mtu. Ukimjua mtu, ukijua kasoro zake, hautomsikiliza. Ndio maana Waswahili wanasema ukimchunguza kuku huwezi ukamla. Bwana asifiwe sana. Yaani kwa lugha nyingine, ukisema utafiti, ufanye utafiti, hivi yule ni mtumishi wa Mungu kweli? Ukiendelea kutafiti hivyo ndivyo kiwango kinachopunguza cha kufahamu elimu ya Mungu na neno la Mungu. Kwa hiyo shetani anachokifanya, anawaweka watu kwenye gereza la kuwajua watu sana. Kwa hiyo anakufunga moja kwa moja, badala ya kumuona yeye unaanza kumuona mtu. Kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, siku ya leo kama kuna kizuizi chochote cha mtu na kama kuna pazia lolote ambalo la mtu leo likapasuke na likakuachie, ukamwone Bwana kwenye Ukamwone Bwana kwenye biashara yako, ukamwone Bwana kwenye mipango yako yote katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu alimwambia Yeremia, unaona nini? What you see? Unaona nini? Akasema ninaona nchi, ninaona nchi, naona nchi. Kwa nini Mungu alimuuliza Yeremia swali hili? Mungu alimuuliza Yeremia swali hili kwa sababu aligundua kwamba Yeremia anazungumza vitu kwa sababu ya mazingira. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukishaokoka jitahidi sana kumjua Mungu. Ukishaokoka jitahidi sana kumjua Mungu. Kwa sababu ukijua dini, kinachowafanya watu wengi washindwe kuokoka, wanasema wokovu ni dini mpya. Wokovu mtu amehamia kwenye dini nyingine, lakini kumbe wokovu ni maisha mapya. Wokovu sio dini, wokovu ni maisha mapya. Kwa hiyo unapookoka hauhamii kwenye dini nyingine wala kwenye dhehebu la mtu. Unapookoka unahesabiwa kuwa na maisha mapya, na maisha mapya hauwezi ukayapata kama hauko ndani ya wokovu. Sasa hauwezi ukayapata mema ya Mungu kama wokovu haupo. Ndio maana jambo la msingi, uponyaji ni muhimu sana, miujiza ni muhimu sana, kufanikiwa na kufunguliwa ni kuzuri sana, lakini kufunguliwa nje ya wokovu hamna kitu. Umeelewana eh? Au kupata uponyaji nje ya wokovu hauna chochote. Utapata uponyaji, utapata muujiza, utapata mfanikio, lakini ndani ya vyote anasema hapo ndipo mema yatakapokujilia. Kwa nini mema? Kinyume cha mema kuna mabaya. Kwa mabaya yanapoajilia watu ni kwa sababu yale mema hayapo, na yale mema hayapo kwa sababu gani? Hawamjui mwenye kutenda mema. Kwa hiyo unaposikia magonjwa, unaposikia changamoto, yale ni mabaya. Sasa mema huwezi ukayakataa mabaya, na ndio maana unakuta kila mtu leo hii anaposafiri, kitu cha kwanza ni kukemea roho ya mauti, kemea roho ya mauti, kemea roho za ajali, kemea roho ya mauti, kemea roho za ajali. Ni kwa sababu najua kwamba kila anayesafiri anakufa, kila anayesafiri lazima agongwe. Haleluya! Sasa Mungu akikuuliza kwa nini unapotaka kusafiri lazima ukemee roho ya mauti, funga wako anga wote, huo ni uoga. Haleluya! Funga mizimu yote, funga kitu gani? Sikiliza, tukishaokoka tunahamishwa. Haleluya! Tunahamishwa ufalme na mamlaka na serikali na utawala huwa aziingilia. Bwana asifiwe sana. Yaani iko hivi, mtu akitoka hapa nchini kwetu Tanzania akikimbilia nchi nyingine, ile nchi nyingine haiwezi kamfunga, labda ile nchi nyingine ije mtoe mtu wao ije mfunge kwa sheria, kwa sababu inawezekana kuna sheria zimekinzana. Haleluya. Kwa mfano Kenya mirungi ni ruhusa. Haleluya. Lakini Tanzania sio ruhusa. Sasa mtu akiwa kule, akiwa nchi nyingine, akila mirungi kwake ni sawa, lakini akija hapa sio sawa. Kwa sababu gani? Mfumo na sheria na kanuni ni tofauti. Sasa ukishaingia ndani ya Kristo, ukishakaa ndani ya Kristo, swala la kwamba watu wanaweza wakakuloga, hawawezi wakakuloga kwa sababu kabla hawajakutana na wewe kuna mtu anakutana naye kwanza. Haleluya, haleluya. Na ndio maana nasemaga siku zote, kama kuna watu wanasema wanajua kuloga, waloge na siku ya Yesu kuja kunyakua kanisa, watakuwa wamefanya sawa sawa. Haleluya. Wakiweza kuloga siku ya mwisho Yesu asije, nitajua kwamba uchawi unafanya kazi. Lakini kama hawataweza kuzuia Yesu kuja kanisa, kwa hiyo lazima ujue ya kwamba kama ukimjua Bwana hakuna chochote kinaweza kikakuzuia. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna kinyamkera, hakuna chochote, kwa sababu uko ndani ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo wewe unachohitaji ni kubaki kwenye wokovu. Wokovu, wokovu ni ndani, wokovu ni sehemu.
Wokovu ni ulimwengu wa roho. Wokovu ni mahali ambako Mungu anaweza akakutetea. Mungu hawezi kumtetea mtu akiwa nje ya wokovu. Mungu anamtetea mtu akiwa ndani ya wokovu. Tumekubali kufundisha mafundisho ya msingi ili watu wajue thamani ya wokovu na wajue thamani ya Mungu, kwa sababu watu wengi tulikuwa tunafundisha mafundisho makubwa mazito ya ufunuo, lakini tukaona hii bado kuna ufahamu watu wanahitaji kujua. Haleluya. Kuna ufahamu, kwa sababu inawezekana pale ambapo nimefika mimi ninafikiri na wengine wamefika, kumbe hawajafika. Kwa hiyo kwa nini Mungu ilibidi aanze moja, ajifanye kwamba yeye ni mwanadamu ili awapate watu. Haleluya. Yesu alikuwa ni Mungu, lakini kuwapata watu hakushuka rasmi, hakushuka moja kwa moja kama Mungu, alishuka kama mwanadamu ili awapate watu. Lakini kama Yesu angeshuka kwa levo yake ya kimungu, hakuna mtu angemuona. Lakini kwa sababu Biblia inasema yeye ni Mungu pamoja na sisi, manake ni Mungu anayeshirikiana na wanadamu. Akatengeneza urafiki, akatengeneza mazingira ili atuweze kutupata. Kwa hiyo kinachomfanya mtu awe katika ulinzi uliokamilika ni ile hali ya kuwa na wokovu ndani yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa ngoja nifafanue kidogo tu na uweze kuandika, ziko pointi chache pale tukamalize. Hii ni somo la Jumapili, somo la asubuhi, tunakuwa na breakfast. Wokovu ni nini? Wokovu ni mpango. Andika kabisa kama una daftari na kalamu. Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Na dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Viko vice versa. Wanadamu hawaijui njia, ila Mungu anajua njia ya kutupeleka. Wokovu ndio njia ya kutupeleka katika uzima wa milele. Hauwezi ukaona uzima wa milele kama ndani yako wokovu hamna. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kuzaliwa mara ya pili, na ni muhimu sana mtu kuishi ndani ya wokovu, kwa sababu mambo mengine tunasaidika na tunafanikiwa tu kwa sababu tumedumu na tumekaa ndani ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Pigie Yesu makofi. Unajua ukimwambia mtu njoo mbele, njoo okoka, anaona kama unamdhalilisha. Okoka wewe sijui, anaona kama unamdhalilisha vile. Lakini wokovu ni maisha ya sasa hivi na ya baadaye, the long life. Yaani kifo sio mwisho wa maisha. Kifo ni uendelevu wa maisha mengine, ila tu unakatishwa kuwepo kwa muda hapa, alafu unaenda sehemu nyingine. Kwa maisha yanaanzia hapa. Haleluya. Mwambie jirani yako maisha yanaanziaga hapa. Maisha hayaanzi mtu ukisha kufa. Ukisha kufa maisha yanaendelea, lakini ulipozaliwa maisha yameanza. Haleluya. Ulipozaliwa ukaja duniani, ukazaliwa Tanzania, ukazaliwa sijui Lindi, ukazaliwa sijui Mtwara, ukazaliwa Bukoba, ukazaliwa Kilimanjaro, ukazaliwa Iringa, hiyo ni jina tu, lakini ni sehemu ambayo Mungu alitafuta kukushushia. Kwa hiyo usije ukabaki ukasema kwamba mimi najitetea kwa sababu ni kabila fulani. Hiyo ni sehemu ya Mungu alikushushia, kama uwanja wa ndege. Hakunaga watu wanakaa pale na kujenga. Ni sehemu ya kupanda, ni sehemu ya kushukia, ni sehemu ya kusafiri. Haleluya. Sasa sehemu ya kuokoka ni wapi? Haleluya. Andika kabisa. Mahali pa kuokoka ni wapi? Ni sehemu gani ambayo mtu unatakiwa uokoke? Hilo ndio swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kuokoka ni wapi jamani?
Yes.
Hata dini nyingine zinakwambia Sisi ni wadhaifu sana, sisi tuna dhambi sana, sisi tuna makosa sana. Kwa hiyo hauwezi ukaokoka duniani. Exactly. Tuko sambamba jamani? Nimekwambia tunafundisha mafundisho ambayo sio magumu, tunafundisha mafundisho mepesi ili uelewe. Sehemu ya mtu kuokoka, mwambie jirani yako sehemu ya mtu kuokoka. Nitazame hivi, msitazame watu, nitazamane mimi mwalimu nayefundisha. Sehemu ya kuokoka ni hapa duniani. Haleluya. Sehemu ya kuhukumiwa ni hapa duniani. Kule tunakoenda ni mchakato unaendelea, lakini kila kitu kinaanzia hapa. Asije akakudanganya mtu akakwambia hauwezi ukaokoka duniani, sio kweli.
Sema, sema, sema.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mbinguni hawaokokagi watu, mbinguni wanaenda waliookoka.
Amen.
Tunaelewana?
Amina.
Ngoja tupate vizuri wa sentence. Yaani mbinguni hawaendi, hawaokokagi watu mbinguni. Mbinguni wanaenda watu waliookoka.
Amina.
Msamiati ni mgumu sana. Nasema hivi, yaani mbinguni sio sehemu ya kuokokea. Hebu angalia huko kibingu, sitaki interference. Yaani mbinguni sio sehemu ya kuokokea. Sehemu ya kuokokea ni hapa duniani ili twende mbinguni.
Come on. Come on. Come on.
Kwa hiyo kama umejidanganya ya kwamba mbinguni kuna sehemu ya kutubu dhambi, mbinguni kuna watu watakatifu, mbinguni kuna watu wasafi.
Come on.
Mbingu haichafuliwagi.
Come on.
Sehemu ya kuoga na kuchafuka ni hapa. Kule hakuna kwenda kutupa matakataka.
Karabosekete.
Haleluya.
Amen.
Pamela ni shahidi. Pale Mawenzi ukitupa karatasi what happened? 50,000 unapigwa fine. Lakini Mbagala ukitupa matakataka kawaida tu.
Kawaida
Ukitupa ganda la pipi pale Moshi pa 50,000 fine.
kabisa.
Haleluya. Kwa sababu gani? Moshi yetu sio ya uchafu, ni ya wasafi.
Hallelujah.
Haleluya. Pigie Jehova makofi. Haleluya. Amen.
Amen.
Kuna mikoa ambayo imejizatiti ikajiwekea utaratibu kwa sababu ni watu ambao wanatunza mazingira, ni watu ambao wanataka usafi, ndio maana wanaweka na faini, kwa sababu watu wameshindwa kujisimamia mpaka wanaandikiwa usikojoe hapa, kwa sababu watu wameshindwa kujisimamia.
Ndio.
Wewe hujui chooni, wewe hujui kwenda, kwa sababu imefika hatua hiyo mpaka watu wanawekewa faini, usikojoe hapa. Kwa sababu gani? Watu hawana utaratibu. Na ndio maana wakienda nchi nyingine zilizostaarabika, watu wao wanapataga tabu sana, wanatamani kurudi huko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Siku utakapoonja utamu wa Yesu ndipo utakapoona kwamba duniani sio kitu. Paulo anasema alihesabu kila kitu ni mavi. Maanake aliona magari ni mavi, aliona manyumba ni mavi, kila kitu alikihesabu takataka, kwa sababu kuna mahali alienda akagundua kwamba hapa vilivyoko ni zaidi tunavyoviona hivi, ni the best of the best. Haleluya. Sasa mbinguni sio sehemu ya kufulia nguo zetu. Sehemu ya kufua nguo ni hapa duniani. Haleluya. Au kuna watu wanafunguliaga, wangapi wanafulia nguo kwenye makabati ya nguo? Anyoshe tu mkono. Haleluya. Uliwahi kufulia nguo zako kwenye kabati la nguo? Mama, nguo unafuliaga wapi? Kwenye sinki, sio kule nje. Alafu zikisakauka anapeleka wapi? Sasa nani aliyekuambia kwamba mbinguni unaenda ukaokokee huko? Duniani hakuna kuokoka. Kwa hiyo duniani chapeni nyama, chapeni bia, chapeni uzinzi, alafu pakuokokea mbinguni subutu yako. Mbinguni wanakaa wasafi. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako mbinguni ni pa wasafi. Na wasafi huo, usafi tunaanzia hapa. Sio unafika mgeni rasmi anaingia ndio unaanza kuvaa. Usafi unaanzia nyumbani. Kuna watu ukitaka kugundua kwamba ni wasafi, Wape surprise nyumbani kwako. Mtu msafi tu utajua. Mtu anakuwa msafi kwa siku moja kwa sababu kuna wageni wanakuja. Anaanza kutandika kitanda haraka haraka, leteni watu, leteni, anaenda kukodi na TV ya jirani ya kupamba pale. Leteni haraka haraka, kuna watu wanakuja. Alafu watu wakiondoka, ma TV anarudi kwenye sehemu zake, matakataka yanaendelea kama kawaida. Sasa kuna wokovu ambao ni wa muda. Mtu anaokoka kwa sababu hana jinsi, amebanwa na kifua kikuu, amebanwa na malaria, ana changamoto ya mume, ana changamoto ya mke. Akishamaliza na wokovu unaondoka. Haleluya. Sasa staili ya maisha kama hayo ni staili ambayo jamaa akija anataka watu wanaokuwa maisha yao. Wokovu ni maisha ya kila siku, sio maisha ya msimu, Pasaka na Krismasi. Haleluya. Sio maisha ya dakika au masaa. Wokovu ni mchakato, wokovu ni maisha. Bwana asifiwe sana. Kwa nataka tujibu swali letu ambalo tunaulizwa huko njiani, ya kwamba mtu anakuambia huwezi ukaokoka duniani. Kama kweli hatuwezi kuokoka duniani, Yesu anakuja kufanya nini? Angetusubiri huko. Lakini maadamu Yesu anakuja, manake anataka pale pale ambako dhambi ilifanyikia watu watubu na wachache dhambi na wawe wasafi, kisha wapate sehemu ya kwenda. Dhambi ilifanyikia mbinguni, dhambi ilifanyikia duniani. Polisi wakija kufanya upelelezi, kama mtu amekufa amepata ajali, wanaenda kufanyia vipimo kule kituo cha polisi, wanafanyia vipimo sehemu ya tukio. Haleluya. Kwa na Mungu siku zote ilibidi amtume Yesu, tukio la dhambi lilifanyikia hapa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Piga tena makofi mazuri kwa Bwana. Kwa unaweza kuona kwamba kuna watu wanataka kutembea na Mungu, wanataka mambo ya Mungu, alafu wokovu hawataki. Ni ngumu sana. Kama umekubali ku expend time, umekubali kuwa na Mungu, umekubali kupata vya Mungu, wokovu ni lazima. Haleluya. Mwambie jirani yako wokovu ni nini? Ni lazima, wala sio ombi wala sio mbadala. Wokovu ni lazima. Lakini pia na swala la kuamini ni lazima. Haleluya. Lakini swala la kuabudu, mwambie jirani yako swala la kuabudu Mungu ni la lazima. Kwa sababu Mungu anasema imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Kwa sababu gani? Kila mtu ambaye ni Mkristo, ambaye ameokoka, ambaye anamfuata Kristo, kuabudu sio kubembelezwa kwamba mpendo utakuja kanisani leo. Kama siku moja mtu amenitumia message hivi, leo jamani, kutakuwa leo mna ibada Jumapili. Nikamwambia Wakristo wote duniani wanaabudu Mungu. Wewe unaishi dunia ipi? Haleluya. Swala la kuabudu ni lazima. Umekubali kumfuata Yesu, sio swala la kujichagulia. Leo nikae nyumbani au nisikae nyumbani. Ni lazima. Umekubali kutembea na Mungu, kubali kwamba pia wokovu ni lazima. Huwezi ukaiona mbingu bila wokovu. Haleluya. Huwezi ukaziona baraka, kwa sababu sasa hivi kwenye makanisa na huduma nyingi hazifundishi wokovu, hazifundishi watu kuacha dhambi. Ndio maana sisi watu wa Grace of God tumerudi kwenye msingi. Kabla sijakutabiria, ninataka nikukutabiria nijue natabiri wapi, nisitabiri kwenye ukuta. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi huwaga natabiri, huwaga natoa mafunuo, lakini kuna wakati tunahitaji sasa kuwarejesha watu, kwa sababu mafunuo ndio yanayosababisha watu wakaacha wake zao, wakaacha waume zao. Biblia inasema kuna watu wasiokwenda kwa utaratibu, wakaiacha imani, wakaikana imani. Haleluya. Wanasema wanampenda Mungu lakini wanazikana nguvu zake. Kwamba wanawachagua kwamba Mungu anaruhusu watu waende kanisani. Mungu kwenye eneo la utoaji watu wanasisitiza, watu lazima mtoe, lazima mbarikiwe, lazima kwenda Ulaya. Huyo anayehubiri muulize, ana mke wa mtu. Haleluya.
Hapo sasa.
Ameacha mke wake, alafu anafundisha watu utoaji.
Ndio.
Biblia sio ya kuchagua unachotaka. Biblia tunaenda na vyote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inapofika ishu ya uzinzi itajwe. Hakuna kuficha, hakuna hekima. Ipigwe kama tunavyopiga kwenye zaka. Kwa watu ikifika pointi ya uzinzi wanapiga kona, najua hakuna. Kama tunavyoweza kuhubiri, Mtume Paulo akasema kama walivyotufunga hadharani, watutoe hadharani.
Come on.
Kama twaweza kuhubiri mambo mengine peupe na kwa ujasiri wote, na dhambi tuihubiri kwa ujasiri wote wote.
Ndio.
Hakuna kupunguza, hakuna kumumunya, hakuna kutetema, hakuna kutema. Tuongee kama tunavyoongea mambo mengine.
Ndio.
Mipasho ya mahusiano, mipasho ya wanandoa ni mizuri kuliko mipasho ya kuacha dhambi.
Ndio.
Wapasha habari na wapeleka habari ni wazuri kusema mume wako kana hivi, mume wako kane sijui ndo. Hapana, wafundishe kukaa na Yesu kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Huwezi ukafundishwa kukaa na mume wako, hawezi ukafundishwa kukaa na mke wako kama Yesu unaye. Ukiwa na Yesu unaweza ukakaa na mke wako, ukiwa na Yesu unaweza ukakaa na mume wako, ukiwa na Yesu unaweza ukakaa na kila mtu.
Come on. Ndio.
Usibabaike.
Ndio.
Hatukuja hapa kujifunza kuwajua watu na jinsi ya kukaa na wake zetu, kwa sababu ndoa iliwahi kuwepo kabla mimi sijafunga ndoa.
Come on.
Ilifungiwa kwenye bustani ya Edeni.
Come on.
Leo mtu anakuja kunifundisha habari za ndoa. Ndoa ni ya Mungu mwenyewe, si ya mwanadamu, kwa sababu aliyesema si vyema mtu aishi peke yake sio mchungaji, sio kanisa fulani, aliyesema ni Mungu.
Ndio. Aye.
Kwa hiyo kama Mungu aliona si vyema niishi peke yangu, akinipa kufanana naye, hakuna shida.
Come on.
Shida inakuja watu hawafundishi mchakato wa kumjua Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa chanzo cha Adamu na Eva kumkosa Mungu ni kujua mema na mabaya. Haleluya.
Amen.
Waliambiwa miti yote msile, kuleni miti yote isipokuwa mti wa mema na nini?
Na mabaya.
Mema na nini?
Na mabaya.
Mema na mabaya ndio yametufikisha hapa.
Ndio.
Hapo kabla ya mema na mabaya watu walikuwa wanatembea uchi bila shida.
Ndio.
Hapo kabla ya mema na mabaya kanisani tulikuwa tunaingia bila kuwekewa kifaa cha kukaguliwa.
Ndio.
Haleluya. Kabla ya mema na mabaya watu walikuwa wanaingia kanisani na Biblia. Watu walikuwa wanaheshimu takatifu. Wingu la Bwana lilikuwa na kabla ya mema na mabaya. Lakini baada ya mema na mabaya kufika, watu wakasema Ibrahimu alioa wake wanne, alioa wake sita. Kwa hiyo na mimi nichukue kidogo. Na kuna mwingine akasema, prophet mmoja akasema Daudi alipokuwa mzee akaletwa Abishagi kijana mbichi ili ampatie joto.
Ili apate joto. Karabos.
Shindo kwa jina la Yesu, mambo ya kipepo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwenye kukupatia joto ni Yesu Kristo pekee.
Amen.
Mwenye kukupa joto la usingizi, maandiko anasema nampa mpenzi wake msingizi.
Come on.
Maanake ukiwa ndani ya Kristo hatakupa kulala. Kuna watu wanawake zao wanaume zao hawalali, lakini wewe hata kama huna mume hauna mke, lakini anasema nampa mpenzi wake usingizi.
Hey. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa unaweza ukagundua kwamba dunia mpaka sasa hivi ili kupunguza janga la ukimwi wamesema kwamba jamani, ukimwi umekuwa dunia nzima. Ukimwi upo haupo jamani?
Upo.
Ukimwi si upo?
Ndio.
Ah, si unaujua eh?
Eh.
Haleluya.
Amen.
Ni ule ni mti wa mema.
Na mabaya.
Hapo kabla kulikuwa hakuna hiyo. Bwana asifiwe sana.
Eh.
Lakini baada ya mti wa mema na mabaya, watu wanaambiwa ili kujikinga na magonjwa ya maambukizi, vaeni kondom.
Eh. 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 Mm.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sikiliza, mimi sisemi wavae buti, nasema wamjue Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimjua Mungu unakimbia uzinzi kama Yusufu, unaona ni kitu cha kawaida tu.
Ndio.
Haleluya. Huhitaji kuambiwa sasa hivi bwana unahitaji kuwa na mpenzi mmoja, hakuna. Ukiwa unamjua Mungu Uhitaji wapenzi watatu, uhitaji wanne, unahitaji kutosheka na Yesu, anatosha.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Andika haraka haraka hatua za kumjua Mungu.
Amen.
Hatua ya kwanza ya kumjua Mungu, lazima kuwepo na kitu kinachoitwa mahusiano. Hatua ya kwanza ya kumjua Mungu, lazima kuwepo na mahusiano thabiti. Hatua ya kwanza ya kumjua Mungu, lazima kuwe na mahusiano. Nabii, hebu nisomee kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 15 na 21. Hatua za kumjua Mungu. Hatua ya kwanza lazima mahusiano. Kilichomfanya Adamu na Eva kuvurugwa ni mahusiano yao, shetani aliyaharibu kati yao na Mungu. Ndio maana nakwambia mahusiano yako na Mungu yasiondolewa na mtu, baki na Mungu wako. Kwa sababu ilifika mahali Ayubu mpaka anasema mjue sana Mungu. Kwa sababu gani? Alikuwa na mahusiano na Mungu zaidi kuliko mke wake, kuliko rafiki zake. Mahusiano yake aliyaweka wapi? Nisomee hicho. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 15 na 21.
Nasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Kila akiria kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu.
Yes. Ukaa ndani yake. Ndani ya Mungu.
Nasi tumelifahamu upendo alilonalo Mungu
Tumelifahamu pendo lake alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini.
kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake.
Mungu ni upendo, naye akae katika pendo, ukaa ndani ya Mungu na Mungu ukaa ndani yake.
Katika hili tumekamilishwa.
Katika hili tumekamilishwa. Katika hili tumefanyeje?
Haleluya.
Manake hakuna mtu anayesema ana weakness ama una udhaifu.
Tumekamilishwa.
Ukienda kokote kutafuta ajira, wanakuambia what your weakness, udhaifu wako uko wapi? Udhaifu upo kwa watu wasiokuwa na Mungu. Ukiwa na Mungu hakuna weakness, kwa sababu Mungu hana weakness. Ukikaa naye tabia zake zinakuwa ni za kwako, lakini ukishakuwa na tabia za kibinadamu, weakness ama udhaifu utaonekana.
Haleluya.
Kwa sababu kwa kupitia yeye tumefanyeje?
Amen.
Tumekamilishwa.
Katika hili pendo tumekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu,
Katika hili pendo tumekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu ya kuwa, kwa kuwa
kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humo.
kama yeye alivyo ndivyo na tulivyo ulimwenguni humu.
Yes.
Kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo hapa ulimwenguni.
Yes. Tulivyo. Yes.
Manake kama yeye alimgaragaza shetani hapa duniani, na sisi tunamgaragaza hivyo hivyo.
Aha. Come on, come on.
Kama Yesu aliweza kusimama, wachawi wakapiga saluti, kama kina Daniel, Shadrach na Abednego walivyosimama, wachawi na waganga wa kienyeji wakatulia kimya.
Yes. Oh. Oh.
Kama yeye alivyo na sisi tulivyo.
Come on. Come on.
Tabia zake ni za kwetu, maisha yetu ya kwetu, ya kwake ni ya kwangu, yake ni ya kwangu, hakuna utofauti.
Come on. Come on. Come on. Hallelujah.
Na katika pendo anasema tumekamilishwa.
Katika pendo, mstari wa 18 anasema kwamba katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Yes. Yes. Katika pendo hakuna hofu. Pendo lililo kamili huitupa nje hofu, na maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilisha katika pendo. Tulia. Yaani mtu yoyote mwenye hofu na usiku na wachawi hajakamilika. Anahitaji ukarabati, anahitaji renovation, anahitaji kujaziwa kipisi, anahitaji kuchomekwa pamba ili akae vizuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu gani?
Ndiyo.
Ndani ya pendo, ukiwa na pendo la Bwana, huwa umepanda bodaboda, una wasiwasi gani?
Aha.
Kama unaoga nje, una wasiwasi hivi, safari hii nitafika kweli?
Aha.
Sio la kwako. Katika pendo imetupilia hofu nje.
Yes.
Kwa hiyo ukiwa na Kristo ndani, maanake ni sawasawa na mtu mwenye mabouncer anayotembea nao mahali popote, anajisikia yuko guidance, anajisikia yuko safe, anajisikia amelindwa.
Come on.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikiliza, mtoto yote mdogo, baba yake awe ana hela, hana hela, lakini nasema nitakusemea kwa baba, kwa sababu anajua baba yake ana nguvu.
Ni bounce.
Japokuwa nyinyi mnampuuza, lakini anajua nguvu ya baba yake. Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nikwambie, dunia haijui nguvu ya Baba yetu. Farao kuijua nguvu ya baba yetu. Musa akamwambia, sikiliza Farao, wewe ni mchumba tu, tunaye Mungu wetu mwenye nguvu, tunaye Mungu wa majeshi zaidi ya jeshi la Farao.
Come on. Come on. Yeah.
Mungu akaionyesha dunia ya kwamba yeye yupo na ataendelea kuwepo. Kwa sababu gani?
Hallelujah.
Dunia ikujua ya kwamba Mungu ana nguvu kuliko Farao, Bwana wa majeshi.
Ay, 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 ay. Hallelujah.
Musa alikuwa anatembea kifua mbele, akienda kwa Farao, Farao sema tu, alikuwa ana tamaa. Angesema namtaka mke wako angemchukua, angesema nataka hela zako nachukua, lakini alitembea kwenye principle ya nini?
Ndio.
Ya utakatifu. Kwa sababu gani?
Yes.
Walimjua Mungu, ndio maana akafanya mambo makuu.
Hallelujah.
Sasa ukiwa na Mungu, kwa sababu kuna tofauti ya Mungu anayeweka kwenye mfuko, anayewekwa kwenye mfuko wa suruali na Mungu aliyoko moyoni.
Hallelujah.
Mungu aliyoko moyoni, hata watu wakatupwa kwenye tanuru la simba, watu wakachomoka, kwa sababu maandiko anasema yeye ni moto ulao, moto ukawatapika.
Hallelujah.
Na kwa jina la Yesu nakutangazia asubuhi ya leo, kama unamjua Mungu na ukitoka mahali hapa, hata kama atatotea moto mara saba mara saba, ule moto utakutapika, kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao, kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Come on, come on, come on, come on.
Wakakamata Danieli, wakakamata na kukamata Danieli. Anamjua Mungu wake, Danieli anajua mahusiano yake na Mungu.
Yes. Yes.
Walipomtupa Danieli, hawakumtupa Danieli, walimtupa Danieli aliyeko ndani ya Kristo.
Come on.
Haleluya! Walipomtupa Danieli kwenye tundu la simba, hawakumtupa Danieli kama Danieli, walimtupa Danieli na Mungu wake.
Yes.
Haleluya! Kwa hiyo Mungu akasema hivi, mimi waga situpi, waga ninatupa. Haleluya!
Amen.
Mungu wetu huwa hatupwi, ila anatupa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Walipomtupa alafu akatapika moto.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Walipowapeleka kwenye simba walioshindishwa njaa siku nyingi, Yesu akasimama akasema, mimi ndio simba wa kabila la Yuda.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Simba wakashindwa kumgusa Danieli kwa sababu ndani ya Danieli kulikuwa na simba original. Sio simba wa Msimbazi, wekundu wa Msimbazi, kulikuwa na simba original.
Hallelujah.
Nashangaa watu wanavaa t-shirt nyekundu alafu wananyongwa na mapepo. Watu wanavaa ma-t-shirt ya wekundu wa Msimbazi, lakini bado wachawi wanasumbua.
Ndiyo.
Lakini niko kwamba kwa njia leo, badilisha jezi, vaa jezi ya simba wa kabila la Yuda.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hawa simba wekundu wa Msimbazi kila siku wakienda kucheza mechi lazima anaenda kubashiri mvua itanyesha au jua. Sasa simba gani huyo? Haleluya. Haleluya, haleluya. Tunataka simba mwenye uhakika, sio kwenda kutafitiwa kwa waganga tutashinda utashinda. Sisi simba wetu hatuhitaji kwenda kuuliza, tukienda tutashinda tutashindwa. Maandiko anasema sisi ni washindi zaidi ya kushinda. Pigie Jehova. Kwa lugha nyingine, hakuna mechi ambayo tutatoka draw.
Hallelujah.
Kila mechi lazima tupasue na kila mechi lazima tuchukue kombe kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za Kristo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mechi yoyote tutakayocheza watakatifu, tunalo kombe.
Aha. Tunashinda.
Kwa sababu toka nisome Biblia, watakatifu wote waliokuwa na mechi na michezo yote walichukua kombe. Na asubuhi ya leo ukachukue kombe lako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ukachukue kombe la ndoa yako, ukachukue kombe la kazi yako, ukachukue kombe.
Amen. Amen. Amen.
Tunasubiri World Cup, lakini kuna kombe zaidi ya kombe la dunia.
Asante Yesu. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Makombe yote yana mwisho.
Amen.
Kuna la 2000 na ngapi mpaka la 2000 na ngapi, lakini tunalo kombe. Mwanzo ni kombe, mwisho ni kombe.
Amen.
Hizi timu nyingine zinachukua makombe kwa msimu, ndondo kavu sijui kitu gani ya misimu, lakini kwake Yesu tunachukua kila siku kombe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Chukua tuzo zako, chukua pointi zako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wewe ulioko hapo umechukua pointi zote, umepata ushindi zaidi ya kushinda.
Amen.
Pointi yetu ya pili ni mawasiliano. Tukamalize mjadala. Hatua za kumjua Mungu. Hatua ya kwanza ni mahusiano. Hatua ya pili ni mawasiliano. Yeremia 33:3.
Yeremia 33:3.
Yes. Yeremia 33 Mstari wa 3.
Nasoma katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Neno la Kristo linasema, niite nami nitakuitikia,
Neno la Bwana linasema, niite nami nitakuitikia,
nami nitakuonesha mambo makubwa
nami nitakuonyesha mambo makubwa
magumu usiyoyajua.
magumu usiyojua.
Yes.
Sikiliza, kuna mambo matatu ya msingi ambayo unahitaji kuyafahamu. Lazima umfahamu Mungu.
Yes.
Kuna tofauti ya kufahamu, kuna tofauti ya kujua na kuna tofauti ya kumwelewa. Ukishamjua Mungu utamfahamu Bwana. Kisha mfahamu Mungu utamjua Mungu. Hizo ni hatua. Hatua ya kwanza tunaanza kumfahamu, maanake tunaanza kumsikia. Yeye anatenda, yeye anaweza, yeye anafanya, ana ukuu, ana mamlaka.
Oh yes.
Tumesikia habari zake. Kuna tofauti ya kusikia Mungu anatenda kazi au anajibu wengine maombi, na kuna tofauti ya Mungu akakujibu wewe. Ni watu wawili tofauti.
Oh, kabisa.
Unaweza ukamsikia mtu ambaye amebarikiwa, na mara nyingi tunashangilia watu ambao Mungu amewafanikisha. Ni jambo zuri na jambo la baraka, lakini sikiliza, penda pia na wewe Mungu afanye kwako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sio kila siku wengine waolewe, wewe kila siku kudaka maua kama nyuki. Hujawahi kuja kufuga nyuki hapa mjini. Haleluya. Haleluya. Mabibi harusi wana uchokozi wakiwa kule mbele narusha ua. Nawaambiaga mabinti, nyinyi sio nyuki. Nyinyi mkichukua ua mwambie Bwana hili ni ua la mwisho. Linalofuata ni la kwangu.
Amen.
Hichi kidariposi tolala nacho. Anafana kwambia kabisa, jamani jamani jamani. Wale watu ambao single wasimame. Haleluya. Kila siku unadaka maua, umedaka maua. Mwisho wa siku unafungua kiwanda cha asali. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Penda sana Bwana akafanye kitu kwako. Ndio maana maandiko yanasema alikuwa ni Mungu wa Ibrahimu, maana yake alitembea na Ibrahimu, lakini pia akawa ni Mungu wa Isaka, maana yake alitembea na Isaka, lakini pia akawa ni Mungu wa Yakobo, maana yake kila nyakati alitembea na mtu kwa namna yake.
Amen. Yes.
Sasa usirithi Mungu wa baba yako au wa mama yako, kuwa na Mungu wako binafsi.
Amen.
Baba yako akifa watakunyongelea huko mbali. Lazima uwe na Mungu, kwa sababu kuna watu wana uchaji kwa sababu baba zao na mama zao ni wachaji. Mimi sio mchaji kwa sababu ndugu zangu wameokoka. Mimi ni mchaji kwa sababu ninamjua Mungu wangu.
Yes.
Na chanzo cha maarifa ni watu kumjua Bwana.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna hali ya taifa sasa hivi watu wanaokoka kwa sababu wazazi wao wameokoka. Hata kuna vijana hapa wamesukumwa kuja kanisani, twende kanisani. No, unahitaji kumfahamu Mungu wa baba yako, alafu Mungu wa baba yako awe wa kwako.
Amen. Come on.
Kama watu wanavyorithishana maduka na manyumba na wanarithishana nini, magari. Na sisi tuna urithi wa Bwana. Urithi wa Bwana uende kizazi kizazi, generation to generation.
Hallelujah. Oh.
Hivyo ndio Mungu anataka.
Amen.
Sio Mungu anaishia tu kwa Fredi, Mungu anaishia kwa Sarafina. Hapana, Mungu wa Fredi anahitaji kwenda kwa Didi. Mungu wa Fredi anahitaji kwenda kwa Prosper. Mungu wa Fredi anatakiwa kwenda kwa Fredi. Mungu wa Fredi anahitaji kwenda kwa wajukuu zake na vitukuu vyake. Hivyo ndio Mungu tunayemtaka. Biblia inasema mtakeni Mungu na nguvu zake.
Amen.
Tumekuja kanisani tu kutaka vitu, tunamtaka Mungu na nguvu zake. Kwa hiyo ukimchukua Mungu, ndugu yangu, fuata nyuki ule asali.
Amen.
Wachawi wakikufuata wewe ni nyuki, nini kinachotokea? What happened? Manundu tu. Wanaumwa vibaya. Niliwaambia watu mimi ninapotembea ni njiani, mimi ni zaidi ya nyuki. Kwa sababu ukizifuata nyuki utang'atwa. Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu ni uwiano. Yohana 15 mstari wa 7. Hatua ya tatu ya kumjua Mungu ni uwiano. Ili tukamalize somo letu la kumjua Bwana asubuhi ya leo. Naomba waimbaji mje mkamate maiki haraka haraka. Kina Boaz, kina Wito.
Yohana 3 mstari wa 15
Nikujue. Okay? Uwiano. Yohana 15:7.
ni 15:7. Neno la Kristo linasema, yes, ninyi mkikaa ndani yangu
Neno la Kristo linasema, mimi mkikaa ndani yangu nyinyi na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa.
na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Yes.
Kwa hiyo anachosisitiza, tukikaa ndani ya Kristo chochote tunachokiomba kinakuwa. Maandiko anasema Elia alisimama akasema, kama vile Bwana wa majeshi aishivyo, hii mvua itanyesha ndani ya miaka 3, na ikawa. Na ilikuwa ni agano la kale. Vipi agano jipya lilo bora zaidi?
Sio tu kusema, tukipiga chafya wanatakiwa wakimbie kabla hatujakemea. Tukipumua tu wanatakiwa wakimbie.
Ndio.
Haleluya. Sasa inachukua hatua sana kukaa ndani ya Kristo. So lazima ujue Kristo unapokaa ndani yake kuna kufinyangwa, kuna kutengenezwa, kuna kubonyezwa mpaka ufiti.
Yes. Ndio.
Ninapenda ni kuabudu Bwana siku zote, ninapenda ni kuabudu Bwana